Apple wametangaza simu zao mpya iPhone 17, iPhone 17 Air, iPhone 17 Pro pamoja na iPhone 17 Pro Max. Katika video hii tutaweza kuziangalia tuweze kugundua ni features gani mpya ambazo Apple imeziongeza kwenye simu zao mpya. Na kama ni mara yako ya kwanza unakutana na video hii, hakikisha una subscribe, unaweka notification pamoja na kulike ili uweze kuendelea kupokea video kama hizi tukiwa tuna upload za kuhusu masuala ya teknolojia pamoja na vifaa vyote vya teknolojia. Tukianza na iPhone 17, kwa mara ya kwanza kabisa nilivyoiona iPhone 17 kwamba Apple hajabadilisha umbo lolote la hii simu ya iPhone 17. Ukiangalia size, ukiangalia design, ukiangalia hata kamera bump ambayo umeiweka bado inafanana na ile ile design ya kwenye simu ya iPhone 16. Lakini pale ambapo utageuza kioo ndio utagundua kwamba Google wameongeza size ya kioo katika simu ya iPhone 17. Simu ya iPhone 17 inakuja na kioo cha inchi 6.3 ambayo imeongezeka kutokea inchi 6.1 ambayo ilikuwa inapatikana kwenye iPhone 16 Pro. Lakini kwa upande wa kioo vile vile wameboresha teknolojia ya kuzuia impacts pale ambapo kioo kinakutana kinaanguka chini au kinakutana na kila aina impacts ya kukisababisha kipasuke. Na sasa hivi wanakuja na teknolojia yao tena ya Ceramic Shield 2. Lakini vile vile kwa upande wa coating, Apple wameongeza coating kwenye kioo chao cha simu ya iPhone 17 Air. Mara nyingi kuna wakati fulani unakuwa unatumia simu yako huko kuna mazingira yenye mwanga mkali, labda tuseme kuna highlight star ambazo zinamulika kwenye simu yako. Kwenye simu ya iPhone 17 wameweka coating ambayo inazuia reflection ya mwanga. Pale utapokuwa unaangalia video, let's say kwenye simu yako huko kwenye mazingira yenye mwanga mkali kama wakati wa mchana au wakati wa jua kali, let's say mwanga wowote ambao unaweza kuwa reflected, sasa hivi simu yako inazuia reflection ya kioo chake. Na hii ni feature nzuri sana kwa sababu Samsung wameshaiweza sana feature hii. Ukiangalia simu nyingi za Samsung kuanzia Samsung Galaxy S21, S22, S23 mpaka S25 Ultra, nyingi zina hii feature ya anti-coating reflection. Sasa kwa upande wa kamera, megapixel 48, ambayo ni kitu kizuri sana kwa sababu simu nyingi pale ambapo una change lens kutokea main lens kwenda ultra wide lens, mara nyingi unakuwa unaona quality inapungua. Inapungua ni kwa sababu ya ultra wide nyingi za simu nyingi zinakuja na megapixel chache. Lakini vile vile selfie camera ya iPhone 17 imeboreshwa kwa kuwekewa sensor kubwa ya square. Kwa sasa hivi pale unapokuwa unapiga picha kwa kutumia selfie kwenye iPhone yako, iPhone 17, hauna haja tena ya kugeuza simu yako. Let's say unapiga vertical, unataka ugeuze iwe horizontal, hauna haja ya kugeuza simu yako. Wewe utapiga picha tu kwa kutumia vertical, kwa kuwa ile sensor ambayo imewekwa kwenye selfie ni ya square, ni kubwa, inakuwa ina uwezo wa kutosha kuigeuza picha yako ikaonekana kama vile umechukua vertical au lakini haukuchukua vertical. Kwa hiyo sasa hivi unapiga picha vertical, lakini unaweza kupata option ya picha yako kuonekana kama ulichukua selfie ya horizontal, ambayo ni feature nzuri sana kwenye simu ya iPhone 17 ambayo wameiweka. Lakini pia moja ya features ambayo wameweka kwenye iPhone 17 ni kwamba sasa hivi unaweza kurekodi kwa kutumia kamera zote mbili. Unaweza kurekodi kwa wakati mmoja, kurekodi kwa kutumia kamera ya nyuma, lakini at the same time kamera yako ya selfie ikawa inarekodi pia. Kwa hiyo unaweza kurekodi matukio mawili kwa wakati mmoja. Unaweza kurekodi tukio la kwa kutumia kamera yako ya nyuma, lakini at the same time unaweza kurekodi pia kwa kutumia selfie camera. Kwa hiyo hii ni moja ya kitu ambacho wamekiweka kwenye simu ya iPhone 17, na sijajua bado lengo mahususi ambalo wameliweka kwa ajili ya hii feature, lakini ni moja kati ya feature ambayo itasaidia katika shughuli. Let's say unataka ujirekodi wewe, at the same time unarekodi tukio ambalo liko nyuma ya simu yako. Kwa hiyo ni moja kati ya features ambayo itafanya vizuri pia. Lakini sasa hem tuongelee kuhusu betri au maboresho ya betri katika simu ya iPhone 17. Sasa kwenye simu ya iPhone 17 wameweza kuboresha kiwango cha betri. Sasa hivi betri ina uwezo wa kukaa, wameongeza masaa 8 kwenye simu. Unaweza kutumia ukiwa unaangalia video masaa 8 zaidi katika simu ya iPhone 17. Lakini vile vile simu ya iPhone 17 inakuja na processor mpya, tofauti kabisa na processor ya A18 ambayo ilikuwa kwenye simu za iPhone 16. Sasa hivi simu za iPhone 17 zinakuja na processor mpya ya A19 ambayo wameweka maboresho ya asilimia 20 zaidi kutoka katika simu yao ya iPhone 16, ambacho ni kitu kizuri kwa sababu itasaidia pale ambapo utakuwa unafanya shughuli ambazo zinahitaji GPU kubwa au zinahitaji nguvu kubwa. Processor hii ya A19 itakuwa inafanya vizuri kusaidia kabisa simu yako na kila kitu kiweze kurun very smoothly. Lakini vile vile pia simu ya iPhone 17 sasa inakuja na storage ya GB 256 ambayo kwenye simu ya iPhone 16 ilikuwa inaanza kwa GB 128. Kwa hiyo sasa hivi pia wameongeza kiwango cha storage. Na Mimi nilivyoona kwamba sasa hivi wameongeza storage, moja kwa moja nilijua kwamba kama wameongeza storage pia wataongeza na bei ya simu za kawaida za iPhone. Nikajua labda wataongeza bei, lakini bado bei ya iPhone 17 inauzwa kwa dola zile zile za Kimarekani 799, ambayo ni bei ile ile ambayo ilikuwa ni bei ya katika matoleo ya simu zilizopita za iPhone. Sasa hiyo ilikuwa ni simu ya iPhone 17. Sasa tuongelee simu ya iPhone 17 Air, simu ambayo Apple amefanya mabadiliko makubwa kabisa na ya kipekee katika simu ya iPhone 17 Air. Cha kwanza kabisa ukiangalia simu ya iPhone 17 Air utagundua kwamba imebadilika design. Inakuja na unene wa milimita 5.6, kwa hiyo ni nyembamba sana. Ukikompea simu ya 16 ya toleo lililopita alafu ukakompea na hii simu ya iPhone 17 Air, kuna utofauti mkubwa kabisa utauona kati ya size zao. Iko very thin, kwa kweli ni nyembamba sana. Lakini uembamba wa simu pia unakuja na hasara zake. Pale pindi ambapo simu inakuja nyembamba, utagundua kuna baadhi ya vitu vya msingi wanabidi wavitoe ili waweze kuicompact simu iwe nyembamba hivyo. Kwa mfano kwa haraka haraka ukiangalia simu ya iPhone 17 Air utagundua kwamba inakuja na kamera moja megapixel 48, tofauti na simu nyingine za iPhone 16 ambazo zinakuja na kamera tatu, ultra wide, main. Sasa hivi inakuja na sensor moja tu ya kamera ambayo ni megapixel 48. Lakini vile vile kwa upande wa speaker kwenye iPhone 17 Air inakuja na speaker moja. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimepungua kutokana na ile kupunguza size ya wembamba. Lakini kwa matumizi yangu mimi naona wembamba wa simu pia si kitu kikubwa sana kwenye simu. Simu inatakiwa iwe constant na unene wa kawaida, kwa sababu mimi sidhani kwamba simu ikiwa nyembamba sana pia ni kitu ambacho ni cha muhimu sana. Lakini kwa design ya sasa hivi au kwa ambavyo wanasema teknolojia inakuwa, makampuni mengi sana ya simu yanapenda kutengeneza vitu vyembamba. Wanaamini kwamba vitu ambavyo ni vidogo havichukui nafasi kubwa, ni vitu ambavyo ni vizuri, lakini pia vinakuja na hasara yake. Wamesema kwamba kuna hii simu ya iPhone 17 Air inakuja na betri ambayo linafanana size na betri ambayo inapatikana kwenye simu ya iPhone 16, lakini pamoja na hivyo bado haiwezi kuwa na ubora sana wa kutunza chaji kama kulinganisha na simu ya iPhone 16 kutokana na size ambayo wameipunguza kiasi hicho. Na Apple alijua kabisa kwa makusudi kwamba tumepunguza size ya simu, kwa hiyo kiwango cha betri kitapungua chaji. Wakaamua pia kutengeneza power bank ya MagSafe ambayo inakuja na hii simu ya iPhone 17 Air, ambayo MagSafe yenyewe ndo kama hiyo unayoiona, unaiweka hapo nyuma na simu yako inakuwa inachajiwa. Wamesema kwamba ukiweka MagSafe hiyo ya betri ambayo wameliweka kwenye hiyo power bank yao, utakuwa na uwezo wa kukaa na simu ya iPhone 17 Air kwa takriban masaa 40. Lakini mimi sioni tena haja ya uwe na simu lakini muda wote unatembea na power bank ambayo unaiweka tena kwenye simu. Kwa nini simu isiwe na betri lake la kutosha chaji, usiwe tena unahangaika kuanza kutumia kutafuta power bank? Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo unaviona vinakuja kama kosti ya kufanya kitu kiwe chembamba. Simaanishi kwamba simu zinatakiwa ziwe nene, lakini zinatakiwa ziwe katika wembamba wa constant kama ambavyo ipo simu ya iPhone 16. Lakini ngoja tuone, kwa kuwa Apple wanaaminika kuwa wana teknolojia kubwa ya vitu hivi vya kutengeneza simu, kompyuta na vitu vingine, labda siku zinapozidi kwenda watazidi kuiboresha, lakini zaidi sana watazidi kuiweka iwe ina ubora wa hali ya juu. Lakini vile vile simu ya 17 Air inakuja na chip ya N1 ambayo inabeba module ya Wi-Fi ambayo ni Wi-Fi 6, Wi-Fi ya kisasa kabisa yenye spidi kubwa downloads na uploads. Lakini vile vile inakuja na Bluetooth 6 ambayo ni ya kisasa, pamoja na kuja na module ya Threads. Lakini vile vile pia hii simu ya 17 Air uwezo wake wa kuchaji si mkubwa kulinganisha na simu kama za iPhone 16. Inachaji taratibu kutokana na baadhi ya vitu ambavyo wameviamua kuviondoa katika simu ya 17 Air. Kimsingi nimesema vitu vingi ambavyo vinaonyesha kwamba simu ya 17 Air kwamba haifai au ni mbaya, lakini ni simu ambayo ni nzuri kwa sababu hizi ni simu mpya ambazo wamezitoa na ni simu kali kiukweli. Sasa ngoja tuone, kwa sasa hivi bado Apple ndo wamezitangaza simu hizi. Hizi simu zitavyotoka sasa, tufanya review, tutazikagua na tutaweza kugundua kwamba kitu gani ambacho ni kizuri na kitu gani ambacho sio, au je simu hii inafaa au haifai. Na kama utapenda kuona video hiyo ambayo nitaitoa hapo mbeleni zikishatoka hizi simu, kwa sasa hivi kampuni imezitangaza tu lakini bado haijazitoa officials kwenye maduka. Hakikisha umesubscribe katika channel hii, na pindi zitapotoka nitatengeneza video kuzielezea na nitaweka uwazi wa kila kitu kuhusu hizi simu za iPhone 17 series. Okay, so sasa tuongelee kuhusu iPhone 17 Pro pamoja na iPhone 17 Pro Max.
Kwenye simu za iPhone 17 Pro zinakuja na bodi kidogo ambayo ni nene, lakini kwa mara ya kwanza kabisa Apple amekuja na rangi yao mpya ambayo wanaita Cosmic Orange, ambayo ni rangi fulani inakuwa kama orange fulani, inakuwa kama reddish, lakini yeah, tuseme kwamba ni rangi ya orange ambayo inaonekana ina mvuto mzuri sana. Lakini kitu kingine ambacho utakigundua kwa haraka kwenye simu ya iPhone 17 Pro ni kwamba Apple wamebadilisha design ya kamera. Kwa sasa hivi kwenye iPhone 17 Pro kamera ya kwenye simu inakuja kama na bumper ya square ambayo ni rectangle ambayo wameiweka. Sasa hivi ile bodi ya flat alafu zinakaa lenzi tatu wameiondoa. Let's say ni kidogo kama wanataka kumuiga Google, kwa hiyo wameweka bumper ya square ambayo wameiweka. Lakini pia wamebadilisha sehemu ambapo ilikuwa inakaa flashlight, flashlight wameiweka pembeni na zile lenzi tatu wakaziacha zimekaa pembeni. Kuna utengano kati ya kamera na flashlight pamoja na sensor. Simu ya iPhone 17 Pro inakuja na rangi tatu, ambayo rangi ya kwanza ni Cosmic Orange, rangi ya pili ni Deep Blue na rangi ya tatu ni Silver. Sasa kwenye upande wa betri, simu ya iPhone 17 Pro inakuja na betri kubwa kabisa ambayo limeboreshwa masaa. Kama tulivyozungumza mwanzo, kutokea masaa 27 kwenda mpaka masaa 33, ambalo kwa hakika kwenye simu ya 17 Pro sina shaka kabisa ni kwamba ni kweli betri litakuwa ina uwezo wa kutunza chaji masaa hayo, kwa sababu hata ukiangalia na size ya simu ni size ambayo kweli inaruhusu kuweka betri la kutosha kwa ajili ya kutunza chaji kwenye simu ya iPhone 17 Pro. Lakini vile vile simu ya iPhone 17 Pro imewekewa chemba ambayo inasaidia kupunguza joto la simu pale ambapo utakuwa unafanya shughuli ngumu, let's say kucheza magame, kuedit video pamoja na shughuli nyingine zote ambazo zinafanya simu itumie nguvu kubwa ambayo inaweza ikazalisha joto kubwa. Kwenye simu ya iPhone 17 Pro na Pro Max, kwa sehemu ya nyuma wameweka large vapor chamber ambayo inasaidia kucool au kupooza lile joto ambayo inazalishwa na CPU. Kwa hiyo kwa sasa hivi tegemea kwamba ukiwa unatumia simu ya iPhone 17 Pro utakuwa na uwezo wa kufanya shughuli kubwa bila kuona simu yako inachemka, tofauti na simu nyingine ambazo tulikuwa tumeshazizoea, zile iPhone 13, iPhone 11 zilikuwa zina tatizo sana la kuchemka au kuoverheat. Lakini kwenye simu ya iPhone 17 Apple wameona watumie teknolojia mpya ya kuboresha kuweka chemba ambayo kabisa itakuwa inasaidia kupooza simu. Na si kitu kipya sana, hizi chemba wamekuwa wakiziweka katika processor zao, lakini kwenye iPhone 17 Pro na Pro Max hii vapor chamber ambayo wameiweka ni kwamba wameweka kubwa zaidi kabisa, ambayo inataka kufanana na zile simu ambazo za gaming kama simu ya Logi Game 2 au simu zile zote ambazo za gaming. Lakini pia nimeona kuna Infinix pia wameanza kutengeneza simu zao na kuweka chemba kwenye processor ili kupunguza joto. Kwa hiyo ni teknolojia ambayo unaona makampuni mengi sana ya simu sasa hivi wanaitumia ili kuhakikisha simu zao hazichemki wakati ambapo zinatumika au zinafanya kazi ngumu. Lakini vile vile kuna upande wa design, ukiangalia simu ya iPhone 17 Pro na simu ya iPhone 17 Pro Max kwa upande wa nyuma, utagundua kwamba simu ya iPhone 17 sasa hivi haiji na kile kioo cha moja kwa moja. Ni sasa hivi pale ambapo inatoka bumper ya kamera, hapo hapo ndo inapoanzia kile kioo ambacho kinaunganisha kwa chini. Kwa sasa hivi simu za iPhone 17 Pro na simu ya iPhone 17 Pro Max zinakuja na kioo tu cha nusu, kioo kidogo ambacho kinashikiliwa na frame ya aluminium. Kwa hiyo sasa hivi simu za iPhone 17 Pro pamoja na simu ya iPhone 17 Pro Max haziji na kioo cha moja kwa moja upande wa nyuma. Ni sehemu tu ndogo ya kioo ambayo inawekewa kioo, lakini sehemu nyingine yote ni aluminium frame ambayo inashikilia vioo. Kwenye simu za iPhone 17 Pro pamoja na 17 Pro Max zinakuja na telephoto ambayo imeboreshwa, telephoto ya megapixel 48 ambayo ina 4x zoom. Kwenye simu ya iPhone 16 ilikuwa inakuja na telephoto kidogo ndogo ambayo ilikuwa ni ya 5x zoom, lakini sasa hivi wameboresha, wameweka megapixel za kutosha kwenye sensor ya telephoto. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kama ambavyo zilikuwa zinaaminika simu za Samsung Galaxy S24, Samsung Galaxy 25 Ultra katika kuzoom ina uwezo wa kuvuta picha eneo la mbali sana ukaliona karibu, lakini vile vile picha bila kupungua quality. Tegemea sasa hivi kwenye simu ya iPhone 17 Pro pamoja na 17 Pro Max utakuwa na uwezo wa kuzoom picha mbali bila quality kupungua kwenye simu yako. Upande wa juu kwenye simu ya iPhone 17 Pro na 17 Pro Max imeongeza vile vile antena za 5G ambazo ni antena zinasaidia pale ambapo unafanya mawasiliano kwenye simu yako inakuwa inakamata mtandao vizuri, hasa mtandao wa speed kama 5G. Kwa hiyo wametengeneza, wameweka antena ambayo tunaita 5M wave antenna, ambazo hizi ni antena za 5G. Kazi yake hasa ni kunasa mawasiliano kwa kasi, hasa hasa mawasiliano ya mtandao wa 5G, ili kuifanya simu yako iwe na mtandao mzuri wakati wa mawasiliano.
Kwa hiyo kama utakuwa umevutiwa na simu za iPhone 17 Pro, iPhone 17 Air na iPhone 17 Pro Max, ni juu yako, unaweza kwenda kuzinunua simu hizo ukazitumia. Na huu ni mwisho wa video yetu ya review ya haraka haraka kabisa, lakini pindi zitapotoka nitatengeneza video nyingine kuzielezea kwa ukaribu zaidi ili uweze kujua nini ambacho kinafaa na nini ambacho hakifai kwenye simu za iPhone 17. Okay, mpaka wakati mwingine, na huu ni mwisho wa video yetu. Usisahau kusubscribe, kulike. Mpaka wakati mwingine, na hii ni Meboncent Swahili.